Kinyume cha sheria, kifungu namba 225 cha kanuni ya adhabu. Katika shauri hilo inadaiwa kuwa Filipo Elias ambaye ni muumini wa kanisa hilo alimuomba mchungaji huyo kumwombea kutokana na kukabiliwa na matatizo ya aina mbalimbali, na alipofanyiwa maombi kwa kumwagiwa mafuta ya taa na kuwashwa moto ili kumwondoa shetani, huku akikemewa kwa jina la Yesu, alijikuta akiwaka moto na kukimbilia nje ya kanisa hilo. Baada ya kufanyika kwa kosa hilo, mtuhumiwa mchungaji Ana Yeronimo alikamatwa na kufunguliwa shtaka la kujeruhi na kisha kupandishwa kizimbani, ambapo shauri lake limesomwa na kutakiwa kutajwa tena hapo tarehe 10 mwezi ujao na upelelezi.
Lakini ni muhimu wakaueleza umma kinachoendelea.
Tunawashukuru Watanzania wote na ambao sio Watanzania. Tunajua swala la Mdude Nyagali, kwa wale mnaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lilikuwa namba 1 trending kwa Tanzania tangu Jumapili mpaka jana, na naamini mpaka leo. Mlioko kwenye mitandao ya kijamii nendeni, Mdude ndiye namba 1 anaye trend. Haikuwa tu Tanzania, kwa jirani zetu Kenya, juzi Mdude alikuwa namba 1 on trending.
Kwa mujibu wa Mrema, maofisa kadhaa wa polisi walifika kwenye hospitali anayotibiwa Mdude na kumhoji licha ya kutokuwa kwenye hali nzuri.
Hatujajua kama tumeshaweza kuokoa maisha ya Mdude kwa hatua ya sasa, kwa sababu hatujui madaktari watagundua nini, lakini angalau tunamshukuru Mungu kwamba Mdude ameonekana na ameweza kusema mambo machache. Sasa ni jukumu letu kama Watanzania na madaktari kuweza kupigania uhai wake, lakini tunaamini kwamba Mungu ndiye daktari mkubwa zaidi.
Kwa upande wake, mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi amesema Mdude amepatikana akiwa ametupwa katika kijiji cha Makwenje, kata Inyala, Mbeya vijijini, akiwa na majeraha.
Hii ni challenge sasa kwa jeshi la polisi, kwa sababu matukio haya yamekuwa yanatokea sana, na katika hili